الخليقة كلها سرت به الأكوان، سرت به الأكوان، سرت به الأكوان من المشهد. يا فرحة الدنيا بيوم المولد، يا سادها ببروز طلعة أحمد، يا سادها ببروز، يا سادها يا سادها ببروز طلعة أحمد.
Muhammad, Muhammad. Ijazi kidogo. Kidogo. Ijazi. Rudi hiyo kitu.
ما بين
Ianze tena.
ما زال نور المصطفى متنقلا.
Subiri kidogo. Qalbi fi hubbi nabii mughraq. Qalbi fi hubbi nabii mughraq wa lisani fi madhi kamali yatakallam. Wa ahlif yaminan anna qalban yuhibbu min ru'yat wajhi la yuhram. Salimtu Muhammad. Rudi tena ni ijazi hiyo. Ichukue ile mwanzo pale.
ما زال نور المصطفى كلاهما كالفرقد وكلاهما كالفرقد وكلاهما
Mفتتا منه حاجة فقد وجد المطلوب منه مذللا، فمنهم مريض نال برءا وصحة، ومنهم فقير نال مجدا مؤبدا. Mswalie Mtume Muhammad. Amma hiyo hataki.
فأطلت
Sawa.
الرجاء من الله والحق أنجز وعده في الموعد. أرواحنا تحيا بذكرى روحها، ولما اصطفى
فيا قلبي ما لك تأدب عن المعاصي تكلم، وإلى الله تقرب في حب خير البرية. يا برق شامي تبسم، خليت عقلي محيب، إن كنت عاشق ولا روح للنبي مشفى. مصليت محمد.
عبر العصور، عبر العصور على بصيرة مقتدي. عبر العصور على بصيرة، على بصيرة مقتدي.
Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Tuba man salla ala habibi sayyidina.
Muhammad. Tuba tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Baada ya kupata kaswida mzuri sana ambayo ni kaswida ya mwaka, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri vijana kama hawa ambao walitumia muda wao kumbadihi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nilikuwa namuona mufti kila wakati atabasamu kwa raha kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie mwakani inshallah mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Nasema shughuli ya Muzdalifa ikikukosa basi mwaka mzima haupati raha kama hizi. Sheikh Yusuf Kidago, na kuomba kwa heshima na taadhima usimame katika hadhara hii, hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wa Mtume hivi sasa wapo tayari kukusikiliza. Naomba tunyamaze, tusikilize, tumsikilize Shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Nikiwa natambua uwepo wa Murshidul Am Ad-Doktor Abu Bakar bin Zubair bin Ali, Mufti wa Tanzania, furaha yetu na kipenzi chetu, na nikiwa nawatambua viongozi wote wa Baraza la Ulama, ala rasihim Naibu Kadhi Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogole, Sheikh Isa Uthman, kitambua uwepo wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kipenzi chetu wote, Sheikh Walid Al-Had Umar, Sheikh Mziwanda, jeshi la mtu mmoja, na Sharif Saleh, furaha yetu, ambaye ametupa maneno mazuri sana hapa yaliyosomwa, na mashekhe wote akiwepo mtetezi mkubwa wa Qur'ani hapa Sheikh Othman Kaporo, na hadhirina wote waliohudhuria, bila kumsahau ngome yetu kuu Sheikh Talib bin Ahmad, furaha yetu, fahari yetu, na ulama wote akiwemo Sheikh Ali Mbwera, Sheikh Rajab na wengine wote waliohudhuria kwa makami yenu. Narudia tena kusalimia kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bila kumsahau Sharif Muhammad Badawi na mzee wetu, ngao yetu pia iliyokuwa kuu, Sheikh Mtulia. Ndugu zangu, maneno haya mazuri ya maashara al-ushaqi, hadha yaumuna yaumu sururi binurina almutawaqid falyafrahu nasu sarihun thabit la lubsa fihi likulli abdin muhtadi. Hongera sana Sharif, maneno ambayo yana unyofu mkubwa, matamshi yake mazuri na maana zake nzuri. Munasaba wa maneno haya nakumbuka sana maneno ya ad-doktori, tena ni ad-doktori wa aqida, alamu Saudi Abdurrahman Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badri mwenye kitabu Sharhu Shamaili Nabi. Wasomaji wanajua wanaomfuatilia Mtume Muhammad. Shamailu Nabi ni kitabu cha Imamu Tirmidhi. Aliyekisherehesha kitabu hicho ni huyu Al-Allama mwanazuoni wa Kisuudia Abdurrazzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr, mwanazuoni mkubwa tu. Ukurasa 219 wa kitabu chake anazungumzia uzuri wa maneno kama haya. Anasema ash'anu fi shi'ri kasha'ani sa'iri al-kalami li'anna ash-shi'ra kalamun mawzunun muqaffa fa in kana minhu hasanan fi alfadhihi wa ma'anihi fahuwa hasanun wa tayyibun yajuzu inshaduhu walistima'u ilayhi. Anasema shairi, maneno haya ya mashairi ni maneno ambayo yani shairi jambo lake ni kama jambo la maneno mengine, hukumu yake, kwa sababu mashairi ni maneno yaliyopangwa kwa mizani na vina, na yaliyopangwa kwa vina. Yakiwa maneno hayo ni mazuri fi alfadhihi wa maanihi, katika matamshi yake na maana zake, fahuwa hasanun wa tayyibun, basi hayo maneno ni mazuri, ni mazuri, lakini hukumu yake akaiweka mbele, yajuzu inshaduhu walistima'u ilayhi, inajuzu kuyaimba na kuyasikiliza. Ukurasa 213, Sharhu Shamaili Nabi. Hili ndio lilikuwa likifanyika hapa aliposema kwamba shairi kumbe maneno yake ni tayyib, basi ni sadaqa. Kupata maneno mazuri kama hivi, aliyetuandikia ametupa sadaka na waliotuimbia pia wametupa sadaka, kwa sababu alkalimatu tayyibatu sadaqa. Unaweza ukafanya utundu kujua kwa nini ni sadaqa. Watu wa elimu ya saikolojia wanasema positive words activate the cognitive level of the brain, while negative words deactivate the negative cognitive level of brain. Kwamba maneno mazuri huwa yanatia uhai sehemu ya ubongo inayohusiana na fikra. Kwa hiyo maneno mazuri yanatia uhai ubongo, na maneno mabaya yanaharibu ubongo. Kwa hiyo aliposema kwamba shairi, pale anapotoa ushahidi, in kana minhu hasanan fahuwa hasanun wa tayyibun wa yajuzu inshaduhu wal istima'u ilayhi, ikiwa hayo maneno ya kishairi yatakuwa ni mazuri, basi ni mazuri na yanajuzu kuyaimba na kuyasikiliza. Lakini mbona sasa tuwaimba msikitini? Labda hapo sasa ndiyo yajuzu. Mbona tuimba msikitini? Kabla ya kusema mbona tuimba msikitini, Niseme maneno haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, na nadhani ndio kilichompelekea adaktari huyu Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin al-Badri kutoa fatwa hiyo. Mtume aliulizwa sallallahu alaihi wasallam kuhusu shairi, akasema ash-shi'ru bimanzilati al-kalam, fa in kana hasanu kahasani al-kalam wa in kana qabihu kakabihi al-kalam, kwamba mashairi yako katika daraja ya maneno, yakiwa mazuri hayo maneno, mashairi yakiwa mazuri ni kama uzuri wa maneno tu. Ni hadithi ya Mtume Muhammad. Itazame kwenye Jamiu Tirmidhi, ngoja na mimi nipite kwa usulubi wako. Itazame kwenye Jamiu At-Tirmidhi, lakini angalia pia kwenye hiyo Shamailu Nabi katika mlango wa 38. Kitabu Shamailu Nabi kina milango 57. Mlango wa 38 unasema ni babu ma jaa fi sifati kalami rasulillahi fi shi'ri. Kwa mlango mzima unaozungumzia jambo hili kuhusu msikitini. Labda tuhadithie ule ugomvi wa Sayyidina Umar bin al-Khattab na Hassan bin Thabit. Sayyidina Umar bin al-Khattab alikuwa anapita tena, anapita msikitini, akamsikia Hassan bin Thabit anaimba ndani ya msikiti, akamfuata. Hadithi inasema falahidha ilayhi, manake akamtazama jicho pembe, ni jicho la kutoridhika na kile anachokifanya. Alipomwelewa Hassan bin Thabit, alipomwelewa akasema kuntu anshudu fihi wa fihi man huwa khairu minka, mimi nilikuwa naimba ndani ya msikiti na ndani ya msikiti yumo ambaye ni bora kuliko wewe. Kuntu anshudu fihi wa fihi khairu minka, nilikuwa naimba ndani ya msikiti na ndani ya msikiti yumo aliyekuwa bora kuliko wewe. Kuelezwa maneno haya Sayyidina Umar bin al-Khattab, response yake aliridhika. Aliridhika, akaona kuimba ndani ya msikiti kwa juzu. Tazama hadithi hii, daraja yake ni muttafaqun alayhi. Watu wa hadithi wanajua maratibu sahihi. Ya kwanza ni muttafaqun alayhi, daraja ya hadithi sahihi, kisha inafuata kwa ubora sahihi al-Bukhari, hadithi inayotokana na Bukhari, kisha hadithi inayotokana na Imamu Muslim, kisha sharti ya Bukhari, kisha sharti ya Muslim, kisha ndio kuje zije hizi kama Sahihu Nasai, sahihu ya Ibn Hibban, sahihi nyingine zote, lakini daraja ya juu kabisa ni muttafaqun alayh. Hadithi ya kuimba msikitini ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo alipoelezwa lile hakuishia pale. Hassan bin Thabit alimgeukia Abu Huraira akamwambia, bwana, nakuomba na nakuapisha kwa haya nitakayokuuliza. Asami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul jib anni jib anni Allahumma ayyidhu biruhi alqudus. Wewe hujawahi kumsikia mtume akisema nijibie, nijibie, nijibie? Ewe Mwenyezi Mungu, mpe nguvu huyu kwa Jibrili alayhi salam, muongezee nguvu kwa utukufu wa Jibrili alayhi salam. Hukumsikia? Abu Huraira akasema nimemsikia mtume. Kwa hiyo hii tunapowaimba msikitini ndivyo.
Ilivyopokewa katika mutafaqun alayh. Lakini Waislamu, la mwisho, tuweni kama alivyokuwa Sayyidina Umar. Yani unaposikia Mtume kasema na hiyo habari ni sahihi, basi usiwe na hoja, usitie tena mapenzi yako ya nafsi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, lakini na sharti yake, thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sharti ya pili, wasallimu taslima, kwamba hatakuwa hawa ni waumini wa kweli mpaka kufanya wewe ndio muamuzi hakimu kwa yale ambao wanaogombana nayo, wanaotatizana nayo. Sayyidina Umar alijua ya hiyo, hakutaka mjadala uendelee tena. Kuna sharti, thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha sharti si kukufanya wewe kuwa hakimu tu, hapana, bali ule uhakimu uwe na sharti, wasihisi hasira, wasihisi unyonge, asihisi chuki, asihisi kutotendewa haki kwa lile ambalo ulilohukumilia. Tena wasalimu taslima, na wakubali kukubali kulikokuwa sawa sawa. Maana wafanye nini? Wasarende. They should be submissive to what Muhammad said. And na wawe wale na kitu kinachoitwa obedience, lakini ni obedience iko chini, wawe na reverence. Reverence ni ile twaa huku unaridhia. Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan, subhana. Thumma la yajidu, thumma la yajidu, si la yajiduna, thumma la yajidu, kisha wasihisi fi anfusihim haraja, ndani ya nafsi zao ni uzito kwa kile ambacho umeshahukumia wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumfanyeni Mtume ni hakimu katika maisha yetu yote, katika familia zetu, mitaani, katika kila jambo, tutafanikiwa duniani na akhera. Basi niliona tu uzuri wa maneno haya ya Sharif, nikaona niende na maneno hayo. Kama nimepatia ni kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu na baraka za mashehe zetu hapa, na kama nimekosea ndio kawaida yangu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Tunajua Samahatu Mufti ulikuwa safari.
يا حبيبي ما يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي، ما لي سواك، ما لي سواك، ولا ألوي ولا ألوي على حبيبي يا حبيبي يا سيدي يا سيدي يا رسول الله، يا رسول الله، خذ بيدي، ما لي سواك، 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 ما لي سواك ولا ألوي على أحد. يا حبيبي يا حبيبي وأنت نور الهدى في كل كائنة، وأنت سر الندى يا خير معتمد.
وأنت حقا غياث الخلق أجمعهم، وأنت سر الندى يا خير معتمد، وأنت حقا غياث الخلق أجمعين، وأنت سر الندى.
يا من يقوم مقام الحمد منفردا، يا من يقوم مقام الحمد، يا من يقوم مقام الحمد
عليك صلى الله عليه وسلم. Koma subiri kidogo, cheza 3 4 5 2. عليك صلى الله عليه وسلم صلاة تحكي النسيم. عليك يا خير الأنام وصاحب الجاه العظيم. أيا جميل الوجه من سقط كل ناظر، لولا جلال منك أن علاك يكفي تائه. لحرك الخلق الشجن وصار كل ساكن بحسنك الغاوي ثمن. عليك صلى الله عليه وسلم. فأي قول لي فصيح وقد أتى فيك البيان، ثناء ربي والمديح بذلك نتلو ذا القرآن. وإنك لعلى خلق عظيم. ما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. صلى محمد.
يا من تفجرت الأنهار نابعة، من يقوم مقام الحمد، من يقوم مقام الحمد.
Ya man yakum maqam alhamd sallallahu alaihi wasallam.
كل شفيع شفيع إلى الرحمن من سندي، وامنن علي بما لا كان في خلدي.
Aywa aywa aywa. Allahumma salli.
طيب، ألا يا رسول الله كنت بنا، ألا يا رسول الله كنت رجاءنا وكنت بنا برا ولم تكن جافيا. أصلي محمد
شفيعا إلى الرحمن من سلبي،
صلى الله عليه.
وامنن علي بما لا كان في خلقي. يا من يقوم مقام الحمد منفردا للواحد الفرد، لم يولد لم يولد لم يولد لم يولد، لم يولد ولم يلد. كل شفيعا إلى الرحمن من سلبي، وامنن علي بما لا كان في لم يولد روض الجنة، روض الجنة، kaburi lake Mtume, روض الجنة.
Mkoa wa Dar es Salaam, ambaye yeye ni kijana wa hapa toka hadhara hii imeanza miaka yote tunaye, anakuja hapa na nafasi yake kubwa alikuwa anapenda kukaa pale, ila sasa tumemhamisha kutokana na wadhifa wake Sheikh wa mkoa, Sheikh Walid bin Sheikh Alhad. Tunakuomba utupe salamu za baraza, kisha utajua cha kufanya. Hiyo amri utajua mwenyewe cha kufanya, amri yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue uwepo wa wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh wa mkoa, mashekhe na viongozi mbalimbali, lakini pia tukiongozwa na sherifu wetu hapa. Nafasi hii ya kusema ilikuwa nafasi ya mwenyewe Dr. Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Kwa kupewa mimi, sijui yeye angesema nini, lakini kama haya hayafanani atakuwa ya kwangu. Kuna kitu Kiswahili tunaita umakini, Waingereza wanaita attention, Waarabu wanasema al-ihtimam. Wafasiri wanasema attention maana yake Ni the act of directing your mind, ni kile kitendo cha kuelekeza akili yako kwenye kitu fulani. Tena ukielekeza wakati mwingine vingine huvioni, ndio umakini. Na umakini ndio kifaa cha kukuwezesha kama kwenye biashara ukaweza kufanya vizuri, kama kwenye kazi utaweza kufanya vizuri, kama kwenye kusoma utaweza kusoma vizuri. Lazima ubebe kifaa kinachoitwa umakini. Lakini umakini unaibiwa, na ushahidi wa kuwa umakini unaibiwa ni pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliomkusanyikia alipoulizwa juu ya kile kinachoitwa al-iltifatu fi salah, kule kugeuka geuka katika sala. Alipoulizwa kuhusu mtu anayefanya hivyo, akasema innama huwa ikhtilasu, hicho au hali hiyo ni wizi ambao shetani anaiba kutoka kwa yule mja Muislamu. Kinachoibiwa ni ule umakini. Siku hizi wameweka mabango makubwa yanazungumzwa kwenye mitandao na kwenye vyuo, kitu kinaitwa attention theft, wizi wa umakini. Inakadiriwa katika kipindi cha siku moja umakini wetu ule unaandamwa na matangazo mbalimbali kwenye simu, barabarani, kwenye TV. Kwa hiyo wanakadiria kati ya matangazo 4,000 mpaka 10,000 tunakutana nayo kwa siku bila ya mwenyewe kutaka. Kwa yale matangazo yale ndo wizi wenyewe wa umakini. Tunajifunza kutoka kwenye Qur'ani kwa Nabii Suleiman kwamba yeye umakini wake ulipoibiwa, wanazuoni wamehtilafiana, wengine wanasema wale farasi aliwachinja, wengine wanasema hapana, hakuwachinja, lakini alistuka, anapitishiwa farasi. Mwenyezi Mungu anasema idh uridu alayhi bil ashiyi as-safinatul jiyad, anapitishiwa farasi wale, wakamchukua tahamaki. Wanazuoni wengine wanasema alikuwa na uradi maalum, wengine wanasema ni swala ya alasiri ikapita, ameshughulishwa na wale farasi. Akasema inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, kwamba imenitokea hali mimi nimependezewa kuwatizama farasi hawa mpaka jua limezama, ameacha kile ambacho ilikuwa ni wajibu kufanya. Sisi umakini wetu unaibiwa, na kinachotuibia ni kile kitu kinaitwa scrolling au surfing. Ile simu yako kila unapokwenda hivi, ikitoka hii inakuja hii, ikitoka hii inakuja hii, ili mradi unaruhusu umakini kuibiwa, mpaka una vitu umevificha kwenye simu, umeviwekea password za kila namna. Kwenye WhatsApp kuna password, kwenye message kuna password, kwenye kupokea simu kuna password. Wakati fulani nilitoa mfano na hapa namalizia. Kama anatokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam leo anakuambia naomba simu yako, utatoa mara moja kumpa? Au ukimpa pia utamsimamia Rasulullah, kama umemaliza naomba? Kuna pahala utaki afike. Kwa hiyo tulibebe jambo hili. Tumemkusanyikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tuzingatie kwamba umakini ndo silaha, ndo kifaa cha kufanya uweze kufanikiwa kwenye chochote. Ukisikia mtu profesa hakuruhusu umakini wake kuibiwa ndo akafika hapo. Daktari hakuruhusu umakini wake kuibiwa ndo akafika hapo. Sisi umakini wetu unaibiwa. Nabii Suleimani ulipoibiwa akafanya aliyoyafanya. Sisi tunafanya nini? Au unasema ngoja nimalize hii, ngoja nimalizie hii. Tusiwe namna hiyo, tutambue, tuzinduke. Umakini ndo silaha pekee Ya kutufikisha na upataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuzinduke, tuzingatie umakini wetu, tutafanikiwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hizo ni salamu za baraza ambazo zimetolewa na mjumbe wa Baraza Kuu la Ulama. Allahumma salli ala habibi Sayyidina Muhammad. Sheikh Omar Mwinyigogo yuko wapi? Naomba njoo nisomee fasli ya 4 ya Barazanji, ulete habari za Mtume Muhammad, Hassan na Husaini, Ustadhi Koba na Muhammad Khamisi pamoja na Husaini Adam takuja kuongoza kiama.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله، وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقما وشكوى.
اللهم صل وسلم.
ولما تم من حمله على الراجع 9 أشهر قمرية صلى الله عليه، وآن للزمان أن ينجلي عنه صدى. اللهم صل وسلم عليه. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا.